Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria, utaambia nini watu brother, eh? Ulisema oh, yule maid anaitwa Anyango ati aliua mtoto, eh? Ukakimbia kwa mamake ukatengeza TikTok pale nini ukapost oh, msichana sasa ukweli ni kwamba huyo mtoto alikufa kwa sababu ya ugonjwa. The child was sick, pneumonia or something, nimesikia hiyo. So unajua uliput maisha yule maid at risk. Watu wangemtafuta wampige, eh? By that time watu wangemtafuta wampige, ingekuwaje? More serious. We hii mambo ya kukimbilia ladies tunaenda kupeana msaada na wanaume wako na shida hapa Kenya, you never run to the rescue. Lakini ukisikia tu madam fulani amepata shida, we huyo. Angalia brother, hii itakuletea shida ndugu. Hii maneno angalia.
Mtoto sumu, akaacha mtoto akikufa, akaenda. Mtoto ndio huyu hapa. Huyu ni mama ya mtoto ambaye amepoteza mtoto wake wa miaka 4. Aliyemuua anaitwa Joyce Onyango. Joyce Onyango ni mwanamke mweusi msilimu, ako na watoto watano na anatoka Kisumu. Na mamake nataka tupate jina kwa namba ya M-Pesa. Nani yule alikuwa atuwekee namba tu confirm?
Sana Mungu na Wakenya kwa maombi yenu. Nilikuwa nimewekelewa kesi nimeua mtoto, lakini postmortem ilitolewa na ikadhihirisha kwamba mtoto alikufa pneumonia. Nashukuru sana, maombi yenu ilinisaidia. Saa hizi I am finally free.
Mosiria, nimekupea 24 hours ukuwa umedeactivate account yako ya TikTok. Tumekupea 24 hours ukuwa umedeactivate account yako ya TikTok. Hiyo account yako ya TikTok, hakuna venye wewe utakuwa unakuja na story yenye hata hujafanya uchunguzi. Wewe kitu yenye wewe unataka ni views, wewe kitu wewe unataka ni followers, kitu wewe unataka ni likes na utaangalia.
Guys, welcome back to our YouTube channel. Now, Geoffrey Mosiria is actually trending again, manze. Na people are attacking him. Watu wanamuattack manze because of this case. There was this mother from Ruai, if I'm not wrong, mwenye alikuwa amesema maid wake unfortunately ameua mtoto wake. So Geoffrey Mosiria, unajua kama kawaida yake, akaenda kule akarecord video akakuwa live pale akisema the maid killed the child na fortunately pia wakashika huyo maid na wakampeleka kwa koti nini nini, kesi ikaendelea. Then after postmortem imefanywa ikapatikana actually the kid didn't die of poisoning the way the mother was saying, but the kid died of pneumonia. So the girl was released, and after that manze Kenyans they are angry about this case. Geoffrey Mosiria anatakiwa vibaya sana manze, left, right and center. Wanasema oh, because the girl is saying that now because ameharibiwa jina, she can't even get a maid job because she was doing job, and of course she also has kids, so inakuwa tough for her. So unajua kawaida wa Kenya wanangojanga vitu kama hizi na they are attacking Geoffrey Mosiria left, right and center. Wanasema oh, why did you do that, why did you do that? So first of all, I want us to listen to Kenyans reaction and Kenyans attacking Geoffrey Mosiria about the same story. Then after that we will come and talk more about this story. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support the channel. That is the till number to support. So listen.
Geoffrey Mosiria, this message belongs to you. Najua mimi ni nothing kwako, but sisi wote tunapumua. Wacha nikuambie hii Geoffrey na initoke. Ikifika ni upande wa mahouse girls, angalia both two sides of story. What if Joyce apate lawyer na akusue? Kama sisi watu tunafanya kazi za nyumba, tunaweza kuamua tuchangie Joyce pesa na atafute lawyer na akusue wewe pamoja na hiyo takataka, hiyo mwanamke inajiita takataka gani imeua huyo mama mtoto wake, because wewe ndio ulirekodi story Joy, nani Geoffrey. Before ufanye kitu uchunguze upande wa mahouse girl, chunguza. Usiitwe tu asubuhi na unaanza kusema mtu ameua. Wewe ndio ulibeba Joyce ukamweka police station. Wewe ndio uliitwa ukarekodi ukapost. Ingelikuwa sisi watu wa kuongea kwa mtandao hatuwezi kuangalia both two sides of story. Joyce kesi ingemlemea na angekaa ndani. Lakini pia sisi watu walisikiza midomo yetu. Video zetu tulitengeneza ili kwanza video yangu yenye nilitengeneza ilienda almost 2 million views. That's a lot of people. Because two side of story wanafaa waangalie. Huku Gulf pia sisi tunaekelewanga kesi ya mauaji, lakini ukienda pale kotini wanaangalianga both sides. Msichana aliua mfanyikazi ukifanya nini? Wanaleta kamera ioneshe kama kweli msichana ako involved ama yuko, na kama msichana hayuko, kwa hiyo analipwanga pesa.
juu ya kumdamage. Geoffrey Mosiria, before uamuke asubuhi uitwe story za mfanyikazi ameua mtoto juu nilijua tu story yenye TV station iongelelei, radio station iongelelei. Hiyo story ni ajaba. Because ingelikuwa Joyce ameua mtoto, signs na symptoms ingeonyesha kwamba ameua. Hata angekuwa amepatikana mbali akienda, hata angekuwa ameruka wazimu, kwa sababu kuwa mtoto si kuwa mtu si kitu rahisi. Geoffrey, you need to make apology. Apology kwa Joyce, Geoffrey Mosiria. Ama tutafute pesa, tutafutie Geoffrey Mosiria, nani, tutafutie Joyce lawyer akusu.
Sina ubaya wowote na sijaifua mtu na familia yangu ijaua mtu. Sasa hii yote Mungu niondolee. Hivyo hivyo tu tukakaa, ilikuwa nirudi kotini, niende kotini on Monday, ndio nikaendanga kotini, wakanipea mashtaka, nikasema no, I swear to God, huyo ni mtoto ako innocent, siwezi mfanyia kitu kama hiyo. Jaji akaniambia, Joyce, wacha Friday utarudi, kama kutapatikana umeua mtoto utapelekwa mahali panafaa, kama itapatikana haujaua ama hujampea sumu tutakuachilia. Nikasema ni sawa. Sasa nimerudishwa, nikarudishwa seli. Nimekaa seli for 6 days. Sasa Friday ndio ilikuwa siku yangu ya kurudi kotini, na nikaambiwa nini, postmortem ilitolewa ya kwamba mimi sijaua mtoto, mtoto alikufa pneumonia. Sasa mi naomba tu Wakenya wenzangu, huyu mama aliniharibia jina. Sasa sina vile nitajiepuka, amechafua jina yangu Kenya mzima kwa kitu yenye sikufa.
Geoffrey Mosiria anakuanga na ufala sana. Niliona bado Geoffrey Mosiria ameenda ameshika sijui warrior mwingine na mtoto. Nikasikia zile swali Geoffrey Mosiria anauliza huyo mtoto, na Geoffrey Mosiria hata hajaficha sura ya huyo mtoto. Ni sad sana. Geoffrey Mosiria, you are an international clout chaser. Na mnajua ni sad kwa nini? Because Geoffrey Mosiria una chase clout na wewe si msanii. Unajua kuna sometimes tukiona wasanii wana chase clout tunaweza elewa. Ni ufala lakini tunaweza elewa. Huyu ni clout chaser, hii ni entertainment. Mimi nashangaa Geoffrey Mosiria ako na ile kazi, sijui katibu mkuu huko wa kushika simu ya nini. Mimi ukweli ni nawaambianga hapa, ningekuwa na kazi ya Geoffrey Mosiria hamngekuwa mnaniona kwa internet, because Geoffrey Mosiria unafanyaga kazi yako saa ngapi? Because hizi vitu zote Geoffrey Mosiria anafanya si kazi yake, na ni sawa kufanya hizi vitu, lakini wewe haufanyagi na roho moja. Mimi huambia the spirit behind it ndo ina matter. The spirit behind vitu Geoffrey Mosiria anafanyanga haiko pure. Ndio maana unaona mi hata nilikuwa naona ule dem sijui Naipei akiongea sijui Geoffrey Mosiria, kuna hiyo video ilitoka Naipei akiongea juu ya Geoffrey Mosiria. Mnafikiri kwa nini Naipei hata alikuwa anaongea hivyo juu ya Geoffrey Mosiria? Naipei pia alishaona Geoffrey Mosiria ni mtu wa ufala, ndio maana Naipei ako na confidence ya kuongea hivyo, na mliona hiyo kitu Geoffrey Mosiria alifuata ikaflop because the spirit behind Geoffrey, ile inafanya Geoffrey Mosiria anafanya hizi vitu ni spirit chafu. Akona anataka, akona nia zingine zile si
Sawa. Umefurahia? Eh? Umefurahia hapa mahali huko? Eh? Si sasa uko sawa, unakula vizuri? Unalala, unaoga vizuri? Kitanda yako ni gani? Hebu nionyeshe. Hii hapa. This is your bed. Umepata marafiki hapa ndani? Wenzako? Eh. Nimeona hata rafiki yako mmoja kutoka huko nyumbani. Sasa hapo una feel aje?
Sawa.
Eh? Hebu ongea kwa sauti. Uko? Utarudi shule, unataka kurudi usome? Eh? Eh? Utaenda shule. Mwenyewe amefurahia, amepata new environment. Mami, si hapo uko sawa sasa? You can see this a facility mahali mtoto yupo ni kusafi. Ni mahali kusafi, tulimleta mahali kusafi. Mahali tulimleta environment iko safi. You can see the facility. Hapa sasa ndio hapa ndio mnaenda washroom na bafu. Uko na brush? Yako iko wapi kwa hizi? Yako ni hii?
Now guys, unajua Wakenya shida yetu inakuwaga moja. We are always quick to attack, quick to judge, and when something bad has happened. But when a good thing has happened, we don't appreciate, we don't, yani hatupostigi vitu kama hizo. But mtu akifanya tu makosa kidogo, tuna attack vibaya sana, tunakuja hapo ni kama tunataka kuua manze. You guys will forgive me for this, but on this story nataka ni side ya Geoffrey Mosiria kidogo tu, kwa sababu juzi tu Geoffrey Mosiria amesave a 14-year old girl who was married to a 64 year old man. Unaona? Na hii story hata watu waku nini sana, watu waku appreciate Geoffrey Mosiria sana vile ilifaa, because this he did a good job mpaka akampeleka children's home. But now hii story ya Geoffrey Mosiria sahii ya maid, people are attacking him. Na tukisema tu ukweli tu, I'm very sure Geoffrey Mosiria didn't know all this. Yeye aliitwa akaambiwa maid ameua mtoto, amepoison mtoto. Of course yeye hakuwa na hiyo time ya kuanza kunia, akaingiza tu live manze, ndio dem ashikwe, kwa sababu pia apparently dem hakuwa hapo around. So hapo mwenye ako na makosa ni the woman. Na manze tukisema pia Geoffrey Mosiria na recording hizi video, yes, he's doing a good job. At least Wakenya wanaona kitu anafanya. So on this, let me be on his side though. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to share the video. See you in the next video.